نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Sura sitafichwa ndugu, sura za fichwa.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. قال الله تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. Allah amesema kwenye Quran, wapigeni makafiri, wapigeni makafiri, Allah atawadhibu kutokamana na mikono yenu, kisha atawanusuru, atawapa khizi, kisha atawapa shifa umma wa Kiislamu ambao wako Darul Islam, atawapa shifa umma wa Islam ambao wako kwenye majela. Na ya ikhwa, insha Allahu taala sisi tutawajieni mpaka kwenye majela yao hawa kina FARDC, kina Maimai na wote biidhnillahi taala, sisi tutawadhibu biidhnillah. Allah atawadhibu kwa mikono yetu insha Allahu taala. Daulat al-Islam, Daulat al-Islam, Daulat al-Islam.
Takbir!
Allahu Akbar. Ila amiruna Abu Ibrahim al-Husaini al-Qurashi, اعلم أن عندك جنودا في كونغو، نحن جندك إن شاء الله تعالى، نقاتل في سبيل الله، نقاتل لتكون كلمة الله العليا. Twapigana ili jihadi iongoze umma mzima na Uislamu uongoze umma mzima biidhnillahi taala. Na leo insha Allah, ha huna nadhbahu hadha alkafir, ha huna alyawm nadhbah hadha alkafir.
Ah, yani siku tatu hii hauli chakula, siku tatu haukuli.
Chakula huko.
Alikuwa nikipita pori nikiona chakula hii mandizi ndizi imeanguka nachukua ninakula hivyo. Nikipita mahali kuna maji na kunywa.
Bali kutosha Kenya kunaisha siku zapata gani?
Tangia kutokea kule kwenu
Tongea kutoka Kenya.
Kenya mpaka unaisha siku ngapi unaishi na kutoka Kenya?
kwa kuja huku mnafanya siku ngapi?
Umemaliza siku ngapi?
Sasa hii ni miezi kama miwili hivi ama mitatu hapo.
Mlikuja mkiwa wengi ama wewe mwenyewe?
Tulikuwa wao watatu.
Watatu kutoka Kenya. Kwa kweli uko Muislamu, hata Kenya huko Muislamu.
Mimi Muislamu Kenya kabisa. Na mimi nimezaliwa Muislamu, baba Muislamu.
Familia, jamaa mzima.
Family.
Sasa mmekuja huku namna gani? Kwa kusema wakuambie uonekane hapa, wamekuambia namna gani?
Muonekane hapa Kongo.
Sisi tulikuwa na mwenzetu tukawa tuna South Africa. Kutafuta maisha huko bora zaidi.
South Africa.
Alo Mokone. Alo?
Natafuta tu maisha tuko.
Mnatoka South Africa ndio mnakuja hapa.
Unasema je Mokone?
Tunatoka Kenya. Tunataka tuende zetu South Africa.
Alo sa.
Ndio mkajikuta hapa. Mlikuwa mnapitia hapa juu mwende South Africa.
Twapitia Kongo mpaka tuingie South Africa.
Mkipita njia gani kwenda njia gani?
Kupita njia gani?
Toka Kenya mnaingia Kongo. Mwende South Africa, mngevukia wapi?
Tumeingia Uganda.
Pameingia Uganda.
Kwenda South Africa. Mngeenda wapi? Mngepitia wapi?
Yaani kutoka Kenya tumeambiwa tuingie Kongo kisha South Africa. South Africa hii.
Ndiyo nasema mlishafika Kongo ndio hii. Sasa mungetoka hapa kufika South Africa mungepitia wapi?
Hiyo mimi sijui, maanake alikuwa tutafuta njia tu.
Aone kama hiyo ni mambo ya nani. Sasa ulijikuta ndani ya wale watu ambao mliishi nao wanalu wale. Mmejikuta ndani ya wao namna gani?
Si tulipigwa kwenye gari. Kwenye gari walipiga gari wakatutosha. Wakachukua hizi ID card, simu,
Bakawapeleka porini. Walipiga gari.
We niambie kweli namna uliua ule askari wa FARDC ilikuwa namna gani?
Nilipewa jambia.
Unasema?
Nilipewa jambia.
Sisikie Swahili yako vizuri.
Nilipewa mashete.
Walikupatia masheti?
Ndio.
Na
Wakaniambia nimkate kichwa.
wakasema?
Wakaniambia nimkate kichwa.
Nani alikuambia umkate kichwa?
Masoda waliokuwa pale, maaskari.
Ukamkata kichwa ukasikuwa anasema namna gani?
Mimi nazungumza vipi? Waliniambia mimi niite watu kwenye dunia nzima waje huku.
Wafanye nini?
Waje huku Kongo kuna Uislamu. Ndio.
Kisha?
Waje waendeleze Uislamu ili Uislamu urule dunia nzima. Ndio.
Kisha ule askari wa FARDC kisha njoo kamchinja.
Ndio.
Ukamchinja kwa jina la Allah?
Ndio.
Apart ule askari wa FARDC mwenye ulimchinja, nani mwingine mwenye umewahi kuchinja? Nani watu ngapi wengine ambao umewahi kuwachinja?
Niyo moja peke yake.
Ule moja peke yake?
Ndio.
Sasa ile tenue yenye ulikuwa navala FARDC, ulikuwa navala tenue ya FARDC ya mupya, ulikuwa naitosha wapi?
Nilipewa nao.
Nani alikupatia ile tenue?
Au ma soldier.
Wa soldier gani?
Au maaskari wa FARDC, wa nini hao ADF.
Waskari ya ADF. Ule komanda mwenye mlikuwa naye kupori wanamuita nani?
Abdallah.
Abdallah ni kabila gani?
Abdallah ni jina ya Kiislamu.
Yeye ni jina ya Kiislamu, nasikia. Yeye ni nationality gani? Yeye ni kabila gani? Yeye ni nationality gani? Nationality yake ni nini? Nini kabila gani?
Sina uhakika. Lakini katika hizi ni za East Africa.
Unasema katika
Yani, sura yake imekaa kama yani huyu hivi alivyo yani.
Yeye ni Muganda, yeye ni Mkenya, yeye ni Mwarabu, yeye ni kabila gani?
Tuseme atakuwa ni Mganda.
Yeye ni Muganda.
Alivyokaa kwa sababu alikuwa azungumza lugha pia ya Kiganda.
Okay.